Utakuwa misused mpaka ile uko naye ya dhamana itakwisha. Praise God. But with order, unajua hii naweka, hii siweki, hii inaweza peana, hii siwezi peana. Praise Jesus. A nation without God guidance is a nation without order. Na Mungu anasema let everything be done decently and in order. Na tunasema our God is God of order. Mpango. Bila mpango, you are mpangoless. Hey, Mwathani arogocwo. Haleluya. Mpango ni kusema hivi, kama umetoka shule hauna mpango vile utarevise ukiwa home, hauna mpango vile utafanya kazi ya shule ukiwa nyumbani. When you go back to school, you start thinking about mambo ya nyumbani. Yaani unaenda shule, umetoka nyumbani, unaanza kufikiria mambo ya nyumbani. Ukikuja nyumbani, unaanza kufikiria mambo ya shule. Hauna mpango, you lose. Praise Jesus. When you have no order, uko hapa unafikiria mambo ya kuolewa na uko form 2. Wakati utakuwa mtu ready kuolewa, unafikiria kurudi shule. Time is over. You have no order. Praise God. Mwathani arogocwo. But with God's guidance, utapata order in life. Utapata order in mtu aanze kujipangia. Wakati nilimaliza high school, I went straight to Kinangop, mahali kunaitwa Mawingu. Kule chini my sister alikuwa amenunua shamba huko. So I just went to change the environment, nikae huko. But when I was there, I identified a small swamp. Kulikuwa na swamp mahali pale na ilikuwa kama kadamu kidogo. Na sababu ilikuwa mahali flat na nika green, niliamua kufanya study zangu hapo za Biblia. So the book of Ezekiel, the book of Jeremiah, mimi nilifanya study nikiwa kwa hiyo kakizima. Every afternoon nilikuwa nabeba Bible, ninaenda hapo na keti chini ninaomba. But nilikuwa nina admire sana maisha ya my sister na bwana yake. Mpaka nikaambia Mungu nikiwa kwa hiyo kizima, na niĩ Ngai, rĩrĩa ngahikania ngenda waikara ta my sister na mũthuri wake. They are always happy. Hawapigani, hawatukanani. Sikuona siku eti sasa siku moja wamekasirikiana. I loved the family. Praise God. Nilianza kupangia nikiwa wapi? Na nilikuwa tumemaliza form 4, hata sikuwa ready kumarry. Praise God. Na sio hiyo, si makosa. Bwana Yesu asifiwe. But you must think about your future. And your future will also determine how you are doing today. Akorwo ũgũtũra wĩ mũremi thikũ ici tũrĩ, mũtũrĩre ũcio waku na thutha nĩ ũkaũthũkia mũno. The time utakuja kurealize you need to put things in order, time will be so far much spent, itakuwa hatari sana. Praise God. You need God's guidance. You need God's. How do we get God's guidance? Nikiendelea hapo inasema hivi, usiwe mjinga. Mjinga anaweza kuwa na tumaini kubwa sana kuliko mtu ambaye anafanya bila kufikiri. Why do you think God gave you brains? Si ni ya kufikiria. Wangapi wanajua nyumba ya nyuki? Where the bees live. Inaitwa nini? Hive. Na Kiswahili? Mzinga. Ndani ndani kuna kuwa na nini? Mshaona kitu inaitwa honeycomb. Inakaa kama iko na shimo twingi. Kitu inakaa kama rigita ya gari. Eh? Mnaiona? Siko na shimo twingi sana. Kila kashimo kanaitwa cell. Kila kashimo kanaitwa cell. Na hiyo ndio mtu ambaye ametengeneza software alifanya study. Nyuki anaweka kwa kila cell asali, ingine anaweka mayai, asali, mayai. Mtoto hapa, chakula hapa, mtoto hapa, chakula hapa. Hiyo ndio atumia. So kuna mtu mmoja duniani anaitwa Ben Carson. Huyu alikuwa ni the best brain surgeon tuko naye duniani from America. Kuna kitabu aliandikwa kinaitwa Think Big. Think, and if you come across that book, you better read that book. Amesema siku moja amefanya study ya brain. Naye alikuwa ametoka tu mtu ambaye anakaa kama hafikiri, lakini he had to think. Lakini alistudy brain ya binadamu, akasema hivi ati brain ya binadamu, alisema sijui kama kuna 40 billion cells, either 40 billion cells or 40 million cells za kuweka information, za kuweka hapa. Akasema ati Mungu akikuja saa hii akae hapa, ĩ Ngai oke tumuhe gĩtĩ haha, tumwĩre Ngai tũtarĩrie kuma wombire thĩ ĩno nginya ũmũthĩ maũndũ marĩa mothe waneka.
Si ni mambo mingi tangu dunia iumbwe. Tumwambie Mungu, we baba wa iguru, tutaririe wega. Ati atupatie hiyo information yote. Itawekwa kwa akili, ijae kwa hizo cells na ibaki mkubwa unoccupied. Hata shosho ile ako na miaka 100 akienda kwa kaburi, bado ako na room kubwa sana kwa akili ya kuweka information. Praise God. Kwa nini basi Mungu alitupatia akili? Si ni ya kufikiria. Anasema hapa hivi, mtu ambaye hafikirii, mtu ambaye, na mtu akikwambia hufikirii, unastahili kama ulikuwa umesimama, unastahili kuketi chini ujiulize wathi ate ile heshima. If a person tells you you have no brain, how? How? Kufikiria brain. Brain ni kitu ya maana sana. Praise God. Angalieni brain ya kitu kinaitwa gathigiriri. Si ni kadogo sana. Ukiwa unaweza hata repent. Unaweza kuja hapa pastor niombe, ndiroragire gathigiriri, hoera njohero mehia. Unaweza fanya hivyo. Lakini sikako bado na brain. Wakati kanachafuta chakula kanaweka. Isn't it? Angalia yule mtu anaitwa yule huyu inzi anaitwa nyuki. Si anajua kulinda mzinga wake. Ukikaribia hapo, sitapata mshale. Si anajua kujizuia. Eh? Adui asiingie. Lakini binadamu kuna wengine hawajizuii. Mtu akitaka kukumisuse anaingia tu bila kufunguliwa mlango. Akitaka kukutumia upeleke bagi from this point to point A to bypass some other bad things, we unafanya tu upatiwe hiyo 100. Lakini nyuki anajua kujizuia. Praise God. Hey, Mwathani arogocwo. Ile kakitu kanaitwa mosquito. Si mnakajua? Kakitaka kukuuma hivi uende kukashika kanafanya nini? Kanangoja ukashike. Si kanatoroka? Eh? Mpaka utai, mpaka unapiga makofi, una miss, una miss. Mpaka ukakamata hivi. Lakini kanajua kujizuia. Hiyo ni akili yake. Kama hao wanyama wadogo wadogo wanafanya hivyo, what about a human being? Yule amepewa akili mingi sana duniani. How many things should you have done? Praise God. Si mtu alifikiria akatengeneza kitu. Nasikiaga hii kitu hii kioo ni sand, sijui na chumvi. How do you make inakuwa kioo? Si mtu alifikiria? Kama hangefikiria tungepata kitu kama hii mzuri. Eh? Hiyo nguo imagine hiyo nguo uko nayo. Ingine ni ati ni magu ya maburi. Vile mkodo, kodo ati ananyolewa tu, hii nguo umevaa. Mtu amefikiria tu vile anaweza hiyo manyoya, anaifanya spinning, anaifanya sijui nini, nakuwa tu uzi. Nashona. Hey, praise God.
Amen.
Mko na simu? Kama kuna mtu ako na simu, nani alitengeneza hiyo simu? Ilitoka mbinguni. Si mtu alikaa akafikiria? Eh? Audio sio ngiwene kaundu karĩkũ wĩkĩte?
Pastor, hii wana mix na nini?
Eh?
Wana mix na nini hii kioo ndio ikue kioo?
Ati?
Nasema ati chumvi na nini wanatumia?
Nini inayotengeneza hii? Chumvi na mchanga, sand.
Kwa sando. Oh.
Sand. Sand na chumvi inatengeneza hii. Si ni physics? Si mtu alifikiria? Na hiyo simu si mtu alifikiria akatengeneza? Uliza mwenzako, umetengeneza nini duniani? Hata hiyo kitu umekalia ya plastiki imetoka mbinguni kweli? Si ni mind ya watu? Praise God. Hii urembo hii si ni watu wamefanya hii, si miracle, ni watu walifanya. Out of hii ni watu wamefanya, wameenda polytechnic. Hata sio university. Wametengeneza hii kitu maridadi hivi, my friend. Bwana Yesu asifiwe. Brain. Brain. Paulo amesema even when I'm praying I have to engage my brains. Na hapa ndipo Bible inasema there is more hope to a stupid fool than a person who does not think. Lakini ako na akili. Ambia mwenzako, you have to utilize your brains. Praise God. David amekuja siku moja, sijui kama ni jana ama ni siku gani, ameniambia maybe our youth, si lazima tuwe tukiimba na simu na nyimbo za simu, Zile zimeimbwa na watu wengine ni mzuri, lakini tunaweza hata imba live music. Tujue kamoja, tukaringithia haha, tukaibe. Praise God. Kanakuwa tamu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni nini? Si mnatengeneza sabuni? Kwani hapa kuna industry? Si ni nyinyi mnatengeneza? Hiyo ni nini? Si mnauza? Sasa nimeona mandizi hapo. Sijui hata ilitoka wapi. Hiyo ni akili. Mnauzia watu kitu ya kukula. Na hiyo pesa inarudi kwa your savings. Praise God. Si kitu mlichanga. Do you know mlichanga 50,000 hapa? Ile mliuza sijui raffle na nini, mlileta 50,000. Hiyo ni akili. So you can use your brains na mambo ibadilike. And when you use your brain, God must come to give you a vision. Praise God. Fikiria kitu ya kufanya, Mungu ataikibali, but amua kukaa hivyo. Uamue hakuna kitu unaweza fanya. Oh my God. Uamue kukaa nyumbani kutabaruke magoro hivi na watch TV na katuni. Hai. Vision ya Mungu ikuje hapo, ikusaidia utabaruke magoro. Hakuna. You must think something. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. You must think, you must. Na kila mtu akiomba, ambiaga Mungu nisaidie akili yangu kufikiri. Kile mzazi hakufikiria, wacha we ufikirie. Kile mzazi hakupata, wacha we ufikirie ukipate. Ile vision mzazi hakupokea, wacha aone mtu rede hapa apokee hiyo. Kana moko nate. Kaideralia udu. Pauline, tunaenda mzuri. Praise God. Bible inaendelea kusema nini hapo? Niko karibu kumaliza. If you give your servant everything from childhood, someday they will take everything you own. Musiwe mnatamani mali ya wazazi wenu. Ni mzuri kutamani, lakini tamani zaidi. Tamani kama baba yako ako na baiskeli, tamani kuwa na gari. Kama nyumba yenu ni ya mabati kwa upande, tamani kuwa na ya mawe. Praise God. Kama nyumba yenu muko na ile karedio ya mawe mbili, tamani kuwa na ufa. Praise Jesus. Kama unalalia kitanda ya mattress ile kanakaa hivi kadogo, tamani siku moja utaweka ile high density kwa nyumba. Kama mko mahali mmekomboa nyumba, tamani siku moja utanunua shamba, ujenge nyumba wapi? Na useme ngakira nginya maitũ nyumba ku. Praise God. Mnaonaje? Ni maono. Ni nini? You must think and then God will give you a vision and give the power to do that. You must think, you must. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuwa silali vizuri, hakuna mattress na my father hangenunua. I had to think. Nilijua kitu ya kulalia mattress, si ni bora tu niwe mahali comfortable. Nilienda nikatengeneza magunia nikararua. Nikatengeneza size ya mattress mzuri hii ambayo haijawahi patikana duniani. Na nikajua I will be the first person to do this. Nikatengeneza magunia nikashona vizuri. Nikaweka nyasi mingi, nikapata mattress ya inchi 10. Unaona teo? Hiyo ndio nilikuwa nalalia. Best mattress. Hakuna industry imetengeneza inchi 10, mimi nitengeneza ya kwanza. Baba yangu hapo angeweza kununulia kiatu. Na mimi nilikuwa naona watu wako na viatu mzuri mzuri mzuri. Na vingine ilikuwa inatengeneza na ngozi juu ni kama kitambaa. Nikajua si kitambaa ni ya ile nguo zilikuwa zingine zinaitwa Safco. Na nilikuwa na kakiatu kameisha, kalikuwa kanaitwa Asaki. Solo ndio ilikuwa imebaki peke yake. Ingine juu kitambaa ilikuwa imeraruka. Nilienda nikararua hiyo kitambaa ilikuwa imebaki, nikabaki na solo ngapi? Ya right na left. Nilienda nikachukua ile nguo msee. Nikachukua hiyo trouser, nikakatakata, nikafunga mguu yangu, nikaweka ile lami, unajua ile lami ya barabara. Nikaweka vizuri kwa sole, nikakanyagilia. Nikaona imefiti, nikakata hapa na kisu vizuri. Hapa juu nikashona na uzi, nikakubali kamate. Nikaona nimetengeneza kiatu. So mpaka nikatokea saa 8. Kaenda na kiatu mpya, ni ngozi Kitambaa ni mpya juu, lakini solo ni mzee. Mpaka nikauliza my friend mmoja alikuwa anaitwa James. Na hii kiatu yangu naona kama ni ya pesa ngapi? Akaniambia inakaa kama ile ya 600. Ah, nikajua niko na kiatu ya value. Shida ilikuwa ni wakati wa jua. Kukiwa na jua ile lami inatoka. So mahali nilienda ikawa very hot. Ikaanza kutoka, nilitoa, nikaiweka vizuri, nikafisha hapa, nikatembea mguu mzuri. Lakini kukinyesha kiatu sawa. Praise God. Siku moja nimetia bidii mpaka nimejua kupiga kiatu uzi. Nilipojua, nilienda kwa fundi nikakaa hivi nikaona vile nafanya. Nilienda nikatengeneza ile kitu ya kushona. Ngĩũka ngĩhũra kĩratũ gĩakwa uthi gĩo. Mambo ya jua na nini ikaishia wapi? Ni kufikiria. Ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Nimejengea my mom the first kitchen. Baada ya kuita fundi, niliangalia fundi vile nafanya. Nikaona hii diagonal naweka hapa, si ni ile tu nasoma kwa hesabu ya 3 4 5. Nikaweka, nilimjengea nyumba mpaka juu. Ilipoisha niliita Mayaniko, alikuwa ni fundi. Kamwambia Mayaniko, nataka kuja upime hii diagonal ya hii nyumba. Akakuja akafuta fiti hivi, akapima pia, akasema hii iliwekwa sawa, iko sawa hii. Emenya de fundi. Lakini sijaienda shule. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ndũngĩaka kanyũmba ka ngũkũ. Fence ya kwenu ikianguka huwezi hata rekebisha. Geti ya kwenu inakaaga hivi na inapiga kelele usiku. Na uko na mikono mbili. Hapana, hapana. Something is not right. Kitanda yako imevunjika, mguu umewekelea mawe na kufunga na waya. Hapana, rekebisha. Praise God. Eh? Kamati bado mpaka imetoboka shimo, hauwezi fikiria unganisha mbili tatu hivi. Ukaushe manyasi mzuri, uweke, utengeneze vizuri, ukae poa. Siku moja utanunua ile mzuri. Sema amen. Amen. Praise God. Amen. Na igana mena t-shirt ndaruku matare mahota gutuma. Sitawaambia tutoe nguo, lakini nguo ikiraruka unavaa mpaka imeraruka. Siangalie vile fundi anafanyaga hata wewe ufa. Wengine wanaweka kwa gunia wanatupa. Hapana. No. Lazima tutumie nini? Ubongo. Praise God. Na usizoee kila kitu ni kuchukua tu. Daddy kashifu. Mami thuruari. Thogithi. Pencil. Lafa waikomi. Hapana. We must come up to another level. Mpaka tuanze kufikiria. Wale wako secondary, mfanya agriculture. Kuna kitu mnafanya ambayo inasaidia nyumbani. Bring that one home. Praise God. Nimeona mtoto wa standard 4 anatengeneza kakitambaa ingine ya kuweka juu ya kiti na mauzi hivi. Hii si ya shule, tengeneza moja home. Bwana Yesu asifiwe. Mgeni akikuja kwenu hakuna kiti ya kukalia, sababu mzazi hajapata pesa kununua kiti, lakini siwende utafute tubao ufunge moja hapo uweke. Nginya mũkũrũ na kaĩ gaka no gatuĩke bundi ĩ. Umeanza kutabiriwa mambo mazuri. Rĩu ũcio ũngĩ unaonaje? Hallelujah. Now, for you to get the vision of God, for you to get the vision of number one, no ũkorwo ũkĩheo kĩndũ ndeto njega nĩ mũndũ mũtarĩ ndũgũ nake. Kuna mtu anaweza kupatia maneno mazuri kama hamko marafiki. You must become a friend to God. A friend to? Usiende shule unanyamazaga hivi tu. Please, let everybody know at school ama mahali umeajiriwa, you are a born again Christian. Let everybody know mahali umeenda kukaa, mahali huko, that you are a born again Christian. Wacha watu wajue umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. When people go to pray, please pray. You are getting closer to your God. Wacha Mungu akujue mahali huko. Reke Ngai atie ukona ũkĩhoera kanitha-inĩ. Wacha Mungu ajue unamuomba kwa kibu. Praise God. Lakini wengine nikiingia kibu yenu na hiyo bedroom yenu umeweka mapicha nani kule? Ya Lucky Dube, ya Pragia, ya Rabo, ya Bob Marley, African Teacher. Picha gani unaweka kwa bedroom? My gosh. Oi, tiga kiria pastor ko. Bwana Yesu asifiwe.
Ni maandishi gani iko huko kwa wall umeandika huko kwa nyumba? Eh? Love without. Praise God. Tafadhali, let God know that you are his friend even in your bedroom. Ni kamuziki gani unalisten sana? Ukana nĩ araita na thimũ ciao tondũ ndihũraga ngaigua sikiza shoe ĩrĩa mwĩkĩrĩte. Si Mungu atusaidie. Siku moja tumeambia watu waimbe nyimbo, wameweka hiyo music ya kuweka kwa ile kitu mashine. Sasa ile amekiliki hivi ibe. Ni ile ya tikwenda gwakwa. Nikaona amesuka, hapana, weka hiyo ingine next. Kwa simu, si ni encourage. Lakini kwa sababu simu haina order, haina nini? Hakuna guidance hapo. Vile imewekwa ime mix up ni mingi sana. Hey, praise Jesus. Sasa, does God know that you love him in your bedroom? Mungu anaweza tambulikana nikiingia tu kwa room yako, niweza sema.